Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuombayo, ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo, unaweza fanya, unaweza Yesu, zaidi ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo, ya tuwazayo, zaidi ya tuombayo, fanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, mambo makubwa, unaweza Yesu. Baba, tunakushukuru tena. Asante kwa ajili ya uzuri wako, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya baraka zako Bwana Yesu. Baba, tuko hapa kwa jina la Yesu. Ninaomba ututakase, ninaomba utukubali, ninaomba utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mstari wa 12 mpaka 14, Waebrania 10, 12 mpaka 14, anaposema lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Sasa kile kipande cha aliketi mkono wa kuume wa Mungu akingojea, na nikasisitiza pale kwamba anangojea nani? Anakungojea wewe na mimi, ndio tunaotakiwa kufanya kazi sasa. Na hii kazi kwanza ni lazima tujue mapana na kina na marefu ya anachokitaka Mungu. Sasa tatizo ni kwamba sisi ambao tunatumainiwa na Yesu kwamba ndio watekelezaji, sisi wenyewe hatujui job description yetu. Kwa hiyo maombi yetu tunayoyaomba ni maombi ya kuganga njaa, sio maombi ya umilele. Unaona, maombi yetu tunayoyaomba ni maombi mafupi na ni maombi ya kupata ahueni. Ndio tatizo. Kwa mfano, Ibrahim anamwambia Mungu, hujanipa mtoto atakayerithi nyumba yangu. Mungu anamvuta anasema, angalia mbinguni, watoto wako watakuwa wengi, watakuwa wanakaa juu, watakuwa wanang'aa. Halafu naongea na wewe ajenda ya miaka 400 ijayo. Lakini sisi maombi yetu ni kwamba tunajiangalia sisi tu, huangalii watoto wako utakaowazaa utawaachaje. Naona ndio tatizo. Kwa hiyo maombi yetu sisi ni ya viraka viraka. Kwa hiyo swala, watu wengi wakiokoka wanafikiria kwenda mbinguni, wanafikiria tu kwenda mbinguni. Hata wanafunzi walifikiria kwenda mbinguni.
Mpaka Paulo akatokea akaanza kuwasambaratisha, wakaanza kukimbia kwenye kijiwe. Alipomaliza hiyo kazi ndio Mungu akasema sasa Paulo ameshamaliza kazi yake, sasa ngoja nimlete na yeye aje afanye kazi. Unaona, walikuwa baada ya Yesu kupaa, akili ya wanafunzi ilikuwa kwamba unyakuo utakuja baada ya siku mbili tatu. Ndio maana walikuwa wanakaa kwenye nyumba moja. Neno la Mungu linasema walikuwa wakidumu, wakisali, wakimega mkate na nini. Sauli akatokea ili kuwasambaratisha kutoka kwa mahali ambapo wanakaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatakiwa kupeleka ule ujumbe kwa kila mtu, ila wao wakakaa na ile elimu. Zaburi ya 45 mstari wa 10. Zaburi ya 45 mstari wa 10 mpaka wa 17. Zaburi ya 45 mstari wa 10 mpaka wa 17. Anasema hivi: sikia binti, utazame, utege sikio lako. Zaburi ya 45 mstari wa 10 mpaka 17. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako. Siku moja nilikuwa namuuliza Mungu, ni kwa nini mwanaume anaanza kukosa hamu ya mkewe? Akaambia jambo mojawapo, huyu mwanamke akiwa ameshikamana na nyumbani kwao kwa 50%, huyu mwanaume aliyemuoa ataenjoy 50%. 50% nyingine huyu mwanaume anazitoa kutoka wapi? Ndio huo mstari ulivyoandikwa, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako. Uzuri huwezi kushare uzuri. Kwa hiyo ukipeleka nyumbani kwenu 70%, 20% ndio ataenjoy huyu mwanaume, na usipokuwa mwangalifu hizo 70% ambazo umepeleka nyumbani kwenu atazipata kwa mwanamke mwingine. Ndio kitu Mungu aliniambia. Msitafute wachawi, mistari iko kwenye Biblia. Narudia tena. Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Wathiolojia wanachukua Zaburi hii kama mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo huyo binti ni kanisa. Binti mfalme yumo ndani, ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu. Atapelekwa kwa mfalme na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri. Wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwako, watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme. Badala ya baba zako, mtu anakuwa na mababa wangapi? Mmoja tu. Lakini hapa anasema badala ya baba zako watakuwako watoto wako. Wewe binti utawafanya kuwa wakuu katika nchi yote, nchi zote. Sio Mungu atawafanya. Binti, wewe mama ndio utakayewafanya watoto wako kuwa wakuu. Kazi ya kanisa, kanisa ni mama, waliomo kanisani ni watoto. Kwa hiyo kanisa lazima lipange mikakati ya kutawala. Yesu ni kafara kubwa mno lililotolewa, lakini tunaendelea kupiga maktime kwenye hali ile ile kwa sababu ya umbumbumbu. Ndio shida. Sasa kinachotakiwa kwenye hii sadaka ya Yesu, tangu hapo akingojea, inatakiwa wewe uwekeze maombi kwenye ubongo wako na moyo wako, ukiwa unajua kabisa sadaka iliyotolewa haiwezi kupingwa, inapiga king'ora, watu wote wapishe kama ambulance. Nilipokuwa nataka kuondoka, Roho Mtakatifu kanikumbusha Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haya, Isaya 55 1 mpaka 3. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Ehe.
Kwa nini ama kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Sikiliza, magari ni chakula, magari ni chakula, makochi ni chakula. Biblia inasema mnatakiwa kuvipata bila kutumia fedha. Hey, hapo ndo wanakwama Wakristo. Unatakiwa, amesema hivi, unachotakiwa kutoa hela peke yake ni kile unachokula. Vitu vingine vyote tafsiri yake ni vitu vya bure. Okay. Mnaniangalia kama mko hospitali ya meno. Ngoja niwaonyeshe nani kitu kingine. Ngoja niwaonyeshe kitu kingine. Isaya 23 mstari wa 17. Isaya 23 mstari wa 17 mpaka 18. Anasema hivi: hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru, ataitembelea nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Na biashara yake huyo Tiro na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani benki, wala hautawekwa akiba NSSF, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wanaomwabudu Mungu, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Unaelewa Tiro alikuwa ni nani? Lilikuwa ni taifa linalomilikiwa na roho ya Ibilisi. Kwa hiyo Mungu anasema ule utajiri wa lile eneo linalomilikiwa na Ibilisi nitauleta ili wanaoniabudu niwape. Isaya 61. Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 61 mstari wa 6 na 7. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa Freemasoni na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu, aibu, Yesu aliukabili msalaba, alidharau aibu akaukabili msalaba. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha mtafurahia sehemu yenu. Basi katika nchi yenu, sio mbinguni, mtamiliki maradufu, furaha yenu itakuwa ya milele. Sasa hiyo mistari yote unatakiwa kuitumia kwenye mkakati ya maombi. Kwa hiyo pembeni hapa kuna sadaka ya Yesu inayodumu hata milele. Hapa kuna mistari ambayo Mungu anasema naliangalia neno langu ili nitimize. Sasa watu tunapoomba, tunaomba maombi ambayo hayana nyama. Nyama ni ahadi za Mungu. Nyama ni ahadi za Mungu. Haya, twende Mithali 8. Mithali 8. Sadaka iko pale pembeni. Kinachotakiwa sisi ni kuchomeka maneno ya maombi. Mithali 8 mstari wa 17 mpaka 21. Anasema hivi. Anasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kuna utajiri na fedheha. Unaweza kaambiwa ili upate utajiri inabidi utembee uchi mji mzima. Ni utajiri na fedheha. Utapata utajiri lakini utapata fedheha. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea, Yesu anasema hivyo, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali Wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Yeye anatembea katika njia ya haki. Njia ya haki ni nini? Anaishi kwa kufuata vigezo na masharti katikati ya mapito ya hukumu. Hukumu ni nini? Msalaba. Ili akurithishe wewe. Kinachofanyika kwa Yesu na sisi kinafanana kabisa kinachofanyika kwa wazazi na watoto wao. Ngoja niwaambie kinafanyikaje cha wazazi na watoto. Mnaamka asubuhi kwenda kazini, mnahangaika ili kupata pesa, mnawalisha watoto, mnanunua mikate, mnanunua na Blue Band, na watoto wanasema mikate Misri haina Blue Band, na wewe unaenda kununua. Swali, kinachokufanya wewe uwahudumie watoto wako nini kinachokusukuma? Unalipwa na nani? Watoto wanakulipa. Sasa nini kinachokusumbua? Na Yesu anafanya hivyo hivyo. Wewe mwambie Yesu mikate haina Blue Band. Ataipataje? Atajua yeye na bosi wake. Watoto unaenda kule kazini, we mama beba boksi, unabeba, umekaa we mama vipi wewe, mbona mpumbavu nini? Unabeba boksi, unajikwaa paa na boksi chini, tutakukata mshahara. Hayo masimango unayosimangwa huwa unakuja kuambia watoto. Ndio kinachofanyika kwa Yesu na sisi. Wewe mwambie ninataka mkate hapa, utaupataje? Hiyo ni kazi yako. Kwa hiyo wazazi wanatembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu, wapate ada za watoto wao. Ndio hivyo, very simple. Ila sasa kwa sababu tunajiona tumekuwa, tunasema hatuna shida, hatuna haja ya kukutegemea Yesu. Ndio hapo tunapokwama. Kwa hiyo kinachomsukuma Mungu kufanya anachokifanya ni kama kinachokusukuma wewe kufanya unachokifanya. Mtoto anaweza kafunga shule, unajua kabisa amefunga shule na shule inakaribia kufungua, mtoto amesahau, anacheza mpira, rede tu, rede tu. Wewe ndio utakayeenda kutafuta uniform soko kuu, utachukua uniform, utapanga vizuri na madaftari, utajaradia, utakaa hapo chini, utajaradia na nini. Mtoto wala haelewi kama Jumatatu shule, yeye anacheza mpira. Ndio mahusiano yetu na Mungu yanavyotakiwa kuwa. Unaona? Kwa hiyo sasa tunajibebesha mizigo. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, sio stress. Sisi stress zinatoka wapi? Kwa sababu kuna siku wewe mwenyewe uliamua kwamba mimi sio mtoto tena kwa Yesu. Kaambia okay. Haya, endelea. Siku moja Mungu aliniambia hivi, nitumikie mimi. Aliniambia mimi, nitumikie mimi. Mimi sio mwajiri katili. Akasema hivi, Waisraeli walimtumikia Farao miaka mingapi? Nikamwambia miaka 400. Walilipwa mshahara? Nikamwambia hapana. Okay, walipohamia kwangu mimi, walinitumikia kwa miaka mingapi? Nikamwambia 40. Niliwafanyisha kazi? Nikamwambia hapana. Lakini niliwalisha? Niliwalinda? Sasa nitumikie mimi. Alikuwa anaonyesha waajiri wawili. Mwajiri mwanadamu atatumia muda wako wote mpaka dakika ya mwisho, na anaweza akakupa mshahara kwa kukunyonya. Ngoja niwapeni kitu rahisi tu. Ngoja niwapeni kitu rahisi. Siku moja wakati nasoma kuhusu hii mistari ya pesa, ngoja niwaeleze kuhusu pesa. Wakati nasoma mistari ya pesa, Roho wa Mungu aliniambia kaa chumbani, omba kwa kutumia hiyo mistari. Nikajifungia kwenye chumba cha maombi. Nikamwambia mke wangu na watoto sitaki disturbance kwa siku 7. Nikaanza kupita kwenye hiyo mistari, ninaikiri kwangu, ninaikiri kwangu, ninaikiri kwangu kwa jina la Yesu. Wiki moja nilipata milioni 8. Sasa sikiliza, mwajiri gani utakayeajiriwa kwake atakupa mshahara wa milioni 8 kwa wiki? Sasa hii mistari nawaeleza inaofanya kazi, ila tatizo nikifundisha watu hawataki mafundisho, wanataka hela ya mtumishi. Mtumishi, naomba hela. Na, angalia hapa, angalia hapa.
Mithali 8. Ngoja niwaonyeshe kitu. Nikiwaambia watu wafanye kazi, yani watu hawafanyi homework, wanataka wafanyiwe. Halafu angalia hapa Mithali 8:10 na 11. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Lakini watu hawataki mafundisho, wanataka niwape kitu ambacho kimeshatengenezwa. Na hapa kuna mtu amenipa hela, nimetoka huko kanipa hela. Kaambia njoo uchukue shukrani yangu. Ni Mkatoliki, sio Mluteri wala asali kanisa langu, Mkatoliki. Kaambia mtumishi, na sadaka yako hapo, nilikuwa namuomba Mungu amenipa hii. Unafikiri nitawapa hapa kanisani kwenye uwiano? Si wapi? Waombe na wao, waombe. Mimi nakesha usiku, niacha kitanda changu. Muulizeni mke wangu, silalii kitanda kuanzia saa 6 usiku mpaka asubuhi. Hata leo wenyewe nimeamka saa 8 usiku mpaka saa hizi unavyoniona. Alafu nikupe hela. Mimi wewe umelala kitandani uko na mke wako, unakuja kuna nani hapo? Kwa hiyo kila mtu afanye kazi, kila mtu afanye kazi. Kila mtu aombe. Na ninawapa mistari. Naona? Haya, twende kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Sura ya 3 mstari wa 17. Sura ya 3 mstari wa 17. Ufunuo 3:17 na 18. Ngoja nisome 18 tu. Ufunuo 3:18. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Sasa wewe inabidi uangalie huo mstari, sadaka ya huo mstari imeshatolewa. Sadaka ya huo mstari imeshatolewa na Yesu. Sasa kilichobaki ni huo mstari upate miguu, upate mikono kama kiumbe kilichoko kwenye tumbo la uzazi. Kwa wewe ndio tumbo la uzazi. Ni hivi, Mariamu huyu, malaika Gabriel akaja akamwambia utapata mtoto. Mariamu ni mashine ya kusaga, neno ni mahindi, yakaingia ndani ya tumbo la Mariamu kikatoka kifaranga. Na wewe pia linakuja neno la imani, wewe ndio unayechakachua. Kuna input, kuna processing, kuna output. Output ni Yesu. Wewe ndio ile mashine ya kusaga maneno, yanatoka kwenye ulimwengu wa roho, yanaingia kwenye mwanadamu wewe, yanatokeza kiumbe. Ndio inavyotakiwa kuwa. Sasa wewe kwenye mchakato wako wewe sasa, wakati ule Mungu aliongea, lakini kwako wewe utatakiwa kuomba. Utaliona neno, utalivuta kwako, utaomba mpaka lilete matokeo. Ndio namna ya kufanya. Maombi yanafananishwa na mwanamke mjamzito. Mwanamke akipata ujauzito anaanza kusikia kichefuchefu. Tangu lini umewahi kuona mwanamke anasema mimba ikatolewa kwa sababu anakusikia kichefuchefu? Si anavumilia? Sasa kwa nini kwenye uhitaji wa mambo muhimu mnashindwa kuvumilia? Isaya 26. Isaya 26 maombi. Isaya 26 anasema mstari wa 16 mpaka 19. Isaya 26 16 mpaka 19. Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. Kwa nini uombe wakati unaumia? Kwa nini usiombe wakati una raha? Ehe. Kama vile mwanamke mwenye mimba anayekaribia wakati wake wa kuzaa alivyo na utungu na kulisi mbele zako, e Bwana. Uombaji lazima ufanane na mwanamke aliyebeba ujauzito. Hakati tamaa, anaenda kliniki, anavumilia miezi 9. Nyinyi mnaomba dakika 2, mnataka matokeo. Basi wekeni mimba leo na leo hii mtoto azaliwe. Kwa hiyo maombi ni ya lazima. Na maombi haya ni ya kumwambia Mungu, ninataka ninachokitaka na ninamaanisha ya kwamba ninakitaka. Nakwambia hivi, ukiwa mkali hata shetani mwenyewe anafyata. Lakini sasa ukianza kuomba Mungu, ukiona vema nipe, ukiona sio vema basi, Zekaria 12:10. Ombeni wa Kristo, acheni mchezo. Zakaria 12:10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Nitawamwagia roho ya neema na kuomba inayofanana na mtu anaye ataka kuzaa mtoto wa kwanza. Unataka gari zuri, brand new, mlimani, kama ujauzito tu, piga maombi miezi 9. Kwani mtoto anazaliwa baada ya miezi mingapi? 9. Wewe umefanya maombi mpaka lini? Wiki moja. Nimekwambia miezi 9. Hilo jambo unalolitaka liwe kama ujauzito ndani. Uhitaji ni ujauzito. Uhitaji ni ujauzito. Kwa hiyo lazima uwe serious. Lakini watu wanasema, mtumishi, nimeomba sana. Na wajawazito waseme nini? Mtumishi, nimeteseka sana. Tena huyo mwanamke mjamzito akienda hospitali, mama, tunaona damu yako inapungua. Mimi nilikuwa, daktari wanasema, mimi nilikuwa nafikiria hii mimba tutoe. Shindwa! Hata kama nateseka. Unasema, jamani, kiko huku, kimekaa huku, kimeweka kiwiko huku, kimeweka na mguu. Sijui anacheza mpira. Nikamwambia tutoe. Pepo wewe. Kinachowafanya wanawake wavumilie ujauzito ni nini? Kwa nini hawafikiri kuaboti? Sasa mbona kwenye maombi hatufanyi hivyo? Mika sura ya 4. Mika sura ya 4. Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiria kwamba nimekuja kuwarahisishia kazi, nimekuja kuwaongezea. Mika sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Sasa mbona unapiga kelele? Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa? Uwe na utungu, utaabike ili uzae, e binti Sayuni. Utaabike. Unataka gari zuri, unataka nyumba ya ghorofa. Kuna mstari unasema Bwana asipoijenga nyumba. Sasa huo mstari ndio unazama nao kwenye maombi. Unaenda nao kwenye uwanja wako wa kujenga. Unafika pale, unaweka sadaka bahasha 7 kwenye ardhi. Unaanza kuomba. Unasema we kiwanja, sikia, kuna hapa linasimama ghorofa inaitwa mansion. Unazunguka pale, watu wanasema wewe jamaa amerani mento, mpaka ghorofa inajengwa. Nilimlazimisha hivyo mfanyakazi mwenzangu mmoja. Aliniambia, mtumishi, mimi na milioni 3, lakini yale mahubiri yako uliyofundisha kuhusu kujenga nyumba, mimi nataka kujenga nyumba ya ghorofa. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, anakaa kwenye nyumba ya ghorofa na juzi kanunua hizi Land Rover mpya hizi Discovery. Lakini tuliombaje? Alikuwa ananisumbua. Mtumishi, njoo tunakusubiri na mke wangu. Anaweka 300,000 hapo. Mkono mtupu wa ulambwi. Yaani mimi nahangaika wewe. Lazima uweke nyama ya kuchoma. Hata Isaka mwenyewe alisema lete nyama hapa ili nikubariki, roho yangu ikubariki. Kajenga kweli, amekaa nyumba nzuri sana sana sana. Kwa hiyo nikaenda yale matofali ya kwanza 7 niliyaombea mwenyewe. Nikamwambia haya weka. Akaenda kwa injinia hao wanaojenga magorofa. Akasema na milioni 3 tu. Akasema inatosha sana kwanza. Injinia akachukua milioni 3. Akaanza. Sasa hivi wanakaa ndani ya nyumba. No, kwa imani. Sasa utaulazimika, mtaji wa maskini ni imani kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo maombi ni ya lazima. Maombi ni ya lazima. Maombi ndio sawasawa na mashine inayosaga, inayokoboa. Na maombi ni wewe. Kwa hiyo kama tunataka vitu ni lazima tujue neno linasemaje na tulitumie hilo neno kwa maombi. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba nikukaribishe mtumishi Kasimu, utakuja kufafanua kidogo, alafu tutafanya maombi. Nitaomba tutasogeza muda kidogo. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate Tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yaani ngoja nikwambie, ni rahisi Mungu kutufanikisha, lakini je, mahusiano yetu sisi na yeye yatabaki vile vile? Ndio hicho anachouliza. Tukimsumbua Mungu atatupa kila tunachokitaka, lakini je, ibada yako na Yesu itabaki vile vile ama utabadilika? Tukikufanikisha leo utakuwa vile vile ama utabadilika? Maana tunaweza kukupiga hapa na hela kibao, ukaona kama huyu mwanamke uliyeoa ni Mmasai wa huko Kidinga, kwa hiyo ngoja nichukue mzungu wa Ulaya hapa, kwa sababu sasa unapanda tu ndege unaenda mpaka Ulaya unarudi, unaona huyu mwanamke uliyehangaika naye kinyangarika, huyu hayuko presentable, nikienda naye mbele ya rais kweli huyu anaonekana huyu? Ndio shida. Mafanikio nayo yana mtego. Kwa hiyo ninaomba tuelewane kitu kimoja. Moja, ni lazima ujue ahadi ya Mungu na uitafakari kwa kina. Mbili, ni lazima wewe mwenyewe uamini, lakini ili itokee katika mwili lazima uombe. Na unapoomba ndani yako uwe na uhakika wa alichokifanya Yesu, kwamba kile alichokifanya kinakidhi matakwa ya kiroho. Halafu anza kulazimisha mazingira. Unapoombea ile ardhi ujenge, Mungu anachoachilia ni roho ya neema ambayo inaenda kwenye maduka ya hardware, inaenda kwa mafundi. Fundi ambaye alikuwa kujengee kwa milioni 10 anakwambia atakujengea kwa milioni 3. Unaenda kwenye duka la simenti anakwambia wewe chukua tu utanilipa. Ndio favor hiyo. Unaona? Lakini unatangulia kuomba na kukiambia kile kiwanja kwamba lazima nyumba isimame. Na hizo ahadi zipo. Maeneo matano Mungu anaongelea kuhusu ujenzi. Samueli wa kwanza sura ya 2:35 Mungu anaongea kwamba anajenga nyumba. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35, naye Bwana anakuambia kwamba Bwana atakujengea nyumba. Hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 2:35. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 11 Mungu anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Daudi alikuwa anawaza kumjengea Mungu nyumba. Mungu akasema, kwa kuwa wewe ni wa kwanza kuwaza kunijengea, mimi Mungu nitakujengea. Kwa hiyo unapojenga nyumba kama hii, una haki ya kumwambia Mungu, Baba, sadaka zangu nilizotoa hapa, naomba unisaidie na mimi upako wa kujenga eneo langu. Unaruhusiwa. Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Mithali 24:3 na 4, nyumba hujengwa kwa hekima, kwa ufahamu huthibitika, kwa maarifa hujazwa vitu vyote vya thamani na vyenye kupendeza. Hizo roho tatu: hekima, ufahamu, maarifa. Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4. Mithali 9 mstari wa kwanza anasema hivi, hekima ameijenga nyumba yake, amesimamisha nguzo zake 7. Ndio maana nisema unaweka bahasha 7 kuwakilisha nguzo 7. Amejenga nyumba, amesimamisha nguzo 7. Zekaria sura ya 4 anasema hivi, yote hiyo utasoma yote. Mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba, na mikono yake ndio itakayomaliza. Sasa unatumia hiyo mistari kwenye maombi yako, kwenye kile kiwanja ambacho hakijajengeka, unaenda pale, unazunguka, unafanya. Umetoka kazini, unapitia kiwanja hata mara moja kwa wiki, unafanya hivyo. Unamwambia Bwana Yesu, mimi hela sina, lakini natamani niwe na nyumba, na hela niliyo nayo Ni hii ndio natoa hiyo sadaka. Unasema hela nilionayo ni hii, nitakuletea kanisani, mimi naomba upako wa kujenga. Utakamatwa mpaka na roho na shauku ya kujenga. Hata kama ulikuwa una sita sita, utaanza, ile roho itakukamata. Inaitwa roho ya Alfa na Omega, itakukamata tu. Utaanza msingi na utamaliza. Na ukikaa kule, ukikaa tu ofisini hivi, unatamani tu pale panakwambia mbona nimekumiss kwenye kile kiwanja.